Kajala Masanja ameingia katika headline nyingine, na hii ni taarifa ambayo nimeweza kuitoa katika vyanzo vyangu vya habari. Kama watu wengi bado hawajai notice ni kwamba Kajala sasa hivi inasemekana kwamba ana au sio, ameamua sasa kuweza ameamua kujichubua kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kuwa mrembo. Sasa nikukumbushe ni kwamba Kajala hapo awali alikuwa bado yuko katika rangi yake ile fresh kabisa na alikuwa anavutia kinoma noma, lakini sasa hivi tunaona ameamua kuongeza urembo, hii yote kuweza kumteka Harmonize, kwa sababu tunaona katika hii picha mpya ambayo ameweza kuiposti Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram, na aliandika ujumbe huu ufuatao akiandika kwamba just lol and move on, happy Muungano Day. Sasa tunaona picha hizi zinamuonyesha Kajala akiwa katika muonekano fulani hivi, au sio, yuko white kinoma noma, yani amewaka kinoma noma, au sio, amekuwa white, amekuwa mrembo kweli kweli. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, hatukuzoea kuwa hivi Kajala, au sio? Yani wengi hawajazoea kuona Kajala akiwa katika muonekano huu. Sasa tunaona baada ya kuweza kuandika hivyo, mmoja akaandika kwamba Romy Jones akaandika he or she, yani maana yake ni mwanaume au mwanamke. Ehe, sasa inaonekana kabisa kwamba hawajajua. Kanumba she, kwa sababu tunaona yeye katika interview kule nchini Kenya aliandika kwamba Kanumba she convinced me. Kwa hiyo kuandika she maana yake amechapia kinoma noma, lakini ndio hivyo, ndio kujua, kwa sababu kujua lugha ya watu kidogo lazima uchapie na mambo mengine yaendelee kama hivyo. Mmoja andika hizi kamera nazo zinanichanganya, nashindwa kujua rangi ya Kajala ni ipi. Akiuliza kwamba rangi ya Kajala haifahamu kabisa kwa sababu amekuwa mweupe kinoma noma na hakuwa hivi. Mwasema sasa huo mbeo unatakiwa sikukuu njema. Njema, wewe unakagua rangi yake kwani na kuhusu? Haya, hujafuta tatu ya Wema mama, uko vizuri. Manake hajafuta tatu ya Wema. Mmoja sasa tatu ya haya Kanumba shi. Mwingine anasema kwamba how can you tell in real conversation, I was thinking the same, alikuwa anafikiria sawa sawa. Mwingine akasema kwamba she convinced me. Haya bwana, sio mbaya, ndio kujua, ila huo mkono hapana, mbona kama Van Damme. Akisema kwamba mikono kama ya Van Damme. Anasema nikajua nimeona mimi tu vidole vimekomaa, sio poa. Huyu dada asije akaniblock, nampenda, sema umbia utaniponza, afu mimi mtoto kiume fresh kabisa. Jimu mchezo anazidisha sasa, atakuja kukomaa kama medumi ya Ulaya. Mwingine anasema kumbe ulichora tattoo ya Wema. Mwingine anasema kwamba huyu mpiga picha hapana, yani nilijua mzungu, yani jinsi alivyompiga picha wengi walidhani ni mzungu. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna hii sio rangi ya Kajala. Sema bibi mwenye haya bwana, Wema au nimesoma vibaya. Kajala umetudanganya, hujaachana na Harmonize, juzi tu alikuwa na wewe Zanzibar. Haya, jana yupo Nairobi, wewe upo Nairobi. Jiacheni tu, ile nyimbo tayari imebamba tayari. Au sio? Sio kweli hawezi kurudiana hawa, maana Kajala hajatulia bado anadanga. Haya, mwingine sema jamani, sio kweli. Hamo sasa hivi hawezi kumrudia Kajala tena, kasha move on na alikuwa na Esma, ila familia ya Esma imemnunia Esma. Sasa Hamo kaamua kumwacha Esma kwa mara nyingine tena, nao yupo single anaonja na kupita. Wafuatilie Hamo na Kajala, utanishukuru baadaye. Ukiona Kajala akasema yupo Burundi, mwangalie na Harmonize na yeye mtanishukuru baadaye. Unajua wahenga kama hao wakizungumza kitu mnatakiwa muweze msiwabishie. Haya, mwingine alisema kwamba kaka lazima arudi aise, yani kwa uzuri huu wa Kajala inaonekana kabisa kwamba Harmonize lazima arudi mjengoni. Je, unahisi kwamba Harmonize anaweza akarudi mjengoni kwa Kajala kutokana na urembo na jinsi ambavyo amekuwa white, au sio? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.